Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2024. Winga wa Ufaransa Michael Olise ameamua kwamba atajiunga na vigogo wa Ujerumani Bayern Munich. Mchezaji huyo aliye na umri wa miaka 22 amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali katika soka barani Ulaya ikiwemo Chelsea ambao walikuwa mstari wa mbele, Manchester United pamoja na Newcastle United, huku klabu yake ya Crystal Palace ikimwekea mezani mkataba mpya na kumwongezea mshahara maradufu ili kumshawishi asalie katika uwanja wa Selhurst Park, lakini inaonekana kana kwamba alikuwa ashaamua kitambo kwamba atajiunga na Bavarians. The Blues hiyo jana walijiondoa kinyang'anyironi wakidai kwamba hela ambazo alikuwa anaitisha ni nyingi mno, kwa hiyo hawangeweza kumsajili. Hata hivyo, inasemekana kwamba Chelsea bado wangali sokoni na wanapanga kusajili wachezaji wawili katika safu ya mashambulizi kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Chelsea imekamilisha usajili wa winga wa Brazil Estevao Willian, umri wa miaka 17, kutoka klabu ya Palmeiras kwa zaidi ya pauni milioni 55. Chelsea pamoja na Bayern Munich wameonyesha nia kutaka kumsajili mshambuliaji wa Uhispania anayefahamika kama Marc Guiu aliye na umri wa miaka 18 kutoka klabu ya Barcelona. Huenda akaondoka Camp Nou kwa takriban euro milioni 6. Vilevile Bavarians wanapanga kumsajili nahodha wa timu ya taifa ya Uturuki Hakan Çalhanoğlu aliye na umri wa miaka 30 kutoka mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Inter. Manchester United pamoja na Tottenham Hotspur wanamng'ang'ania mshambuliaji wa timu ya taifa ya Canada Jonathan David aliye na miaka 24 kutoka klabu ya Lille nchini Ufaransa. Kulingana na uongozi wa Lille, Jonathan David pamoja na mlinzi wa Ufaransa Leny Yoro aliye na miaka 18 huenda wakaruhusiwa kuondoka kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Red Devils tayari wameanzisha mazungumzo na Lille ili kujaribu kumsajili mlinzi huyo wa Ufaransa Leny Yoro ambaye pia anawindwa na Real Madrid nchini Uhispania. Klabu ya Lazio nchini Italia inafanya mazungumzo na Manchester United ili kubadilishana wachezaji katika lengo la kumpata winga wa England Mason Greenwood aliye na miaka 22. Lazio iko tayari kumwachilia kipa wa Ugiriki Christos Mandas aliye na miaka 22 kisha waongeze pauni milioni 15 ili kumsajili Greenwood. Fulbeki wa England Aaron Wan-Bissaka aliye na miaka 26 anakaribia kujiunga na vigogo wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray ambao wako tayari kumkabidhi mkataba wa miaka 4. Duru hii leo zinaarifu kwamba Red Devils wako tayari kulipa takriban euro milioni 60 ili kumsajili mlinzi wa Italia Riccardo Calafiori, umri wa miaka 22, kutoka klabu ya Bologna. Mlinzi huyo inaaminika kwamba anawindwa pia na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City, huku kocha Pep Guardiola akimfuatilia kwa karibu. Liverpool, Arsenal, Chelsea na Manchester United wanatarajiwa kuingia kinyang'anyironi kumng'ang'ania winga wa timu ya taifa wa Hispania Nico Williams aliye na umri wa miaka 21 ambaye ameshamiri sana katika dimba la Euro. Kulingana na mkataba wake, huenda akaondoka klabu ya Athletic Bilbao kwa takriban euro milioni 58, ingawa klabu hiyo katika ligi kuu ya soka nchini Uhispania haiko tayari kumwachilia kirahisi. Wanabunduki Arsenal wako tayari kumsajili fulbeki wa Fenerbahce na timu ya taifa ya Uturuki Ferdi Kadioglu aliye na umri wa miaka 24 kwa takriban pauni milioni 34. Vilevile Arsenal inaaminika kwamba ingali inamfuatilia mshambuliaji wa Uswedi Victor Gyökeres, umri wa miaka 26, aliyeshamiri sana katika klabu ya Sporting msimu uliopita na kuisaidia kushinda ligi kuu ya soka nchini Ureno. Gyökeres alifanikiwa kucheka na wavu mara 43 na kutoa assist 15 katika mechi 50 alizocheza msimu uliopita. Klabu ya Sevilla nchini Uhispania inapanga kumsajili kiungo wa Ubelgiji Albert Sambi Lokonga kutoka Arsenal kwa mkopo. Kiungo wa Uholanzi Xavi Simons aliye na umri wa miaka 21 ambaye amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali katika ligi kuu ya soka nchini England ikiwemo Manchester City, Arsenal, Liverpool pamoja na Manchester United amesema kwamba atafanya maamuzi kuhusiana na mustakabali wake baada ya dimba la Euro kukamilika nchini Ujerumani. Baada ya kupandishwa daraja kurejea katika ligi kuu ya soka nchini England msimu ujao, klabu ya Southampton inapanga kumsajili winga Bobby De Cordova-Reid, umri wa miaka 31, kutoka Fulham. Wolverhampton Wanderers imeielezea West Ham United kwamba italazimika kulipa takriban pauni milioni 45 Ili kumsajili nahodha wao mlinzi wa England Max Kilman aliye na miaka 27. Ni mchezaji ambaye kocha mpya wa West Ham United Julen Lopetegui ana hamu sana ya kuungana naye tena baada ya kumfunza katika klabu ya Wolves wa miaka ya nyuma. Wananyundo wa West Ham United pamoja na Brentford wanammezea mate mshambuliaji wa England Dominic Calvert-Lewin mwenye umri wa miaka 27 kutoka klabu ya Everton. Nayo Everton inapanga kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Senegal Iliman Ndiaye aliye na miaka 24 kutoka klabu ya Marseille nchini Ufaransa. Vigogo wa Italia AC Milan wameonyesha nia ya kutaka kumsajili kiungo wa Denmark Pierre-Emile Højbjerg aliye na umri wa miaka 28 kutoka Tottenham Hotspur. Nayo klabu ya AS Roma nchini Italia inapanga kumsajili fullback wa Uhispania Sergio Gomez aliye na miaka 23 kutoka Manchester City. Mazungumzo yanakaribia kukamilika baina ya Juventus na Aston Villa katika usajili wa kiungo Brazil Douglas Luiz aliye na miaka 26. Villa watapokea takriban pauni milioni 25 kutoka klabu ya Juve na vilevile wachezaji wawili. Wa kwanza ni kiungo wa Argentina Enzo Barrenechea umri wa miaka 23 na wa pili ni fullbeki wa England Samuel Iling Jr aliye na miaka 20. Vilevile Aston Villa inakamilisha usajili wa fullbeki wa Uholanzi Ian Maatsen kutoka klabu ya Chelsea. Kwa upande wao Borussia Dortmund wanatarajiwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa Ujerumani Waldemar Anton umri wa miaka 27 kutoka Stuttgart kwa takriban euro milioni 22.